Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa ilitufikia hivi punde zinasema kuwa mgangawakienyeji aliyekuwa akifahamika kwa jina la Robert Masumbuko, mkazi wa Kibirizi mkoani Kigoma, amefariki dunia wilayani Kaliua mkoani Tabora baada ya kunywa sumu ambayo alikuwa akiwaaminisha wateja wake kwamba ana uwezo wa kuwapatia kinga dhidi ya sumu yoyote ambayo mtu anaweza kuinywa pasipo kudhurika. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Safia Jongo amesema.
Ambapo marehemu Robert Masumbuko mwenye umri wa miaka 47 ambaye alitokea Kigoma, yeye ni mgangawakienyeji, alikufa kwa kunywa sumu ambayo aliinywa akitaka kuwathibitishia wateja wake kwamba akikuchanja kwenye koo hata ukinywa sumu ya aina gani hiyo sumu haitafanya kazi, hautakufa. Kwa hiyo ili kuwathibitishia wale wateja wake alikunywa ile sumu, na baada ya kunywa ile sumu akamchanja mwananchi mmoja ambaye naye aliona kwamba anahitaji hiyo kinga ya dhidi ya sumu. Yule mwananchi baada ya kupatiwa ile chanjo na kunyweshwa ile sumu, wakati akielekea nyumbani kwake hali ikabadilika ikawa mbaya, akapelekwa kwenye zahanati ya kijiji cha Igagala. Alivyofikishwa kule zahanati ndipo alipoelezea kwamba yeye alikunywa sumu na hiyo sumu alipewa na mgangawakienyeji. Kwa hiyo wakati askari polisi wanafuatilia sasa kwa ajili ya kumkamata huyo mgangawakienyeji aliyemnywesha sumu kwenye hiyo gesi aliyofikia huko Isawima, ndio wakakuta kwamba mgangawakienyeji yule naye ile sumu ambayo aliinywa ili kumthibitishia mteja wake imeanza kufanya kazi na yeye akawa pia na hali mbaya sana. Kwa hiyo wakamchukua na kumkimbiza hospitali. Kwa bahati mbaya alifariki wakati anapatiwa matibabu. Ni tukio la kusikitisha kwa sababu wananchi bado wana imani potofu ya kwamba utachanjwa chale ambayo itakuwa ni kinga ya vitu mbalimbali ikiwemo ni sumu. Labda nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi waondokane na hizo mila potofu ambazo huku kwetu kanda ya Ziwa zimetamalaki sana.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbalimbali.